Tukafika tukaingia kwenye kile kilinge. Kuingia kwenye kile kilinge akaniambia yule mganga, shida yako tena uongelee ndani, ila subiri upate mwenzako kukusindikiza. Kweli akaja mteja mwingine tukaingia naye. Mimi nikachukulia tu simple, kufika tukakuta kilingeni kuna kimshumaa tu ndio kinawaka, hamna dirisha. Mganga akafika, akapiga magoti, akasema kaeni, tukakaa. Akasema sasa ni muda wa kuongea na wakubwa. Kweli akazima mshumaa ndani kukaa kama sijawahi kuona giza la vile. Amuonani, nabaki tu mmeshikana mikono. Kaanza kusikia mabawa yanapepea. Yanapepea, yanapepea. Kishindo mara ukutani, mara nyuma yangu, mara pembeni, mara nikaanza kuogopa. Kile kitu kikasema, usiogope. Mimi nawaona ila nyinyi hamnioni, ila usiogope, imefika sehemu salama. Salamu wanadamu, nikamwambia salamu. Naitwa Sheabasi. Sasa wakaniambia wewe, nikauliza kwanza mimi jamani niliwahi kupewa hela. Nikamwambia hizo hela zitakuwa za kwangu. Hamna, ngoja kwanza tuangalie mwili wako. Maana mwili wako ndio unagiza, tutakupa dawa za kufungua. Haya, mwenzangu naye akasikilizwa. Una shida gani? Mimi nataka utajiri. Uko tayari kumtoa baba yako? Ndio. Utaandika majina yake matatu. Yote hayo tuko kwa mganga. Yaani ulioingia naye na shida zake, naye anaanza kusikiliza. Yule dada alikuwa anafanya kazi mgodini. Niliposikia, yaani kwanza nilitoka, tulipotoka, baadaye nikaondoka. Akawasha yule ustazi namsikia anatafuta tafuta kiberiti, akawasha kamshumaa tukatoka. Umesikia ulichoambiwa? Nikamwambia ndio nimesikia. Umeambiwaje? Nikamwambia usisahau. Nikasema sawa. Basi mimi nikaendelea kuoga dawa. Yule dada yeye akaandika majina matatu na masharti alipewa mengi sana. Baadaye mambo kama yakawa yamenyooka, lakini akakubali.
Akakubali kumtoa babake.
Aliandika majina matatu huko anatetemeka. Afu cha ajabu mimi nikamwambia kaza roho, wewe unataka hela? Kaza tu roho. Anaambia tunaogopa, afu baba ndo alibakia. Yaani hizi kazi jamani, yaani mgodini wenzangu wanapata zako mimi sipati. Wewe kaza tu roho ndugu yangu, ila siku ukipata usinisahau kanipa lifti. Namwambia. Basi nikaendelea kwa mganga, mambo yakawa magumu. Nikahamia kilinge kingine. Yaani nimekuwa ni muhamaji. Hicho kilinge chenyewe nikaenda huko sehemu moja kabisa huko. Tumeenda kuoshwa, mganga akaniambia natakiwa uoshwe dawa polini. Yaani hakuna nilichokuwa nikikifanya kikaenda. Unatakiwa uoshwe dawa polini, nikaoshwa. Unaona ile nataka tuoshwe hivi dawa. Kimbunga kikaanza kutukimbiza mimi na mganga. Jamani, haya mambo yapo. Yapo. Nimetembea nimeona. Mganga akaniambia, Halima, uchawi ulionao ni hatari. Umeona? Nimeanza tu nimekupisha kidogo wake upepo. Mara kimbunga kaa mbele yangu, akachomeka mkuki, akasema nini hivi hawakupati. Tukaenda mpaka nyumbani, kimbunga kiko nyuma kinakuja taratibu. Tumefika nyumbani kwake, kimbunga kikazunguka kilinge, kikaondoka. Nikasema mganga si huyu nimefuata. Mpaka tunakimbizwa na kimbunga, kweli nilikuwa nimerogwa. Basi tumeendelea na tiba ya mganga, kweli mambo yakaonekana. Yaani yalikuwa mambo, yaani ukitibiwa unaonekana mwezi. Baada ya siku 30 mambo yanakuwa mara tano yake, yaani ni magumu, ni balaa. Umeona? Kwa kweli mengine nimesahau, lakini nimetembea kwenye vilinge na vilinge. Kuna mganga mwingine sasa ni marehemu, niliwahi kutembea. Alikuwa anajitangaza, nakumbuka Radio Free. Katika sasa nikasikia namba yake nikachukua. Na yeye nikaenda. Nilipofika kwa mganga aliniambia ukweli uchawi unao unafuatiliwa sana. Kwa hiyo inabidi tufunge mafundo 7 kumfunga asikufuatilie. Tukafunga fundo la kwanza, nafunga mimi mwenyewe huku nasema usinifuate, sasa nifanye nini kuanzia leo. Tukaenda mpaka makaburini. Tumeenda makaburini, tukapishana na mdada, wameangaliana sana na yeye na yule mganga. Nakumbuka ilikuwa siku ya mnada. Akaniuliza, umemwona dada aliyetoka tunaangaliana? Nikamwambia ndio nimemuona. Akaniambia huyo sio mtu, huyo ni jini. Kusikia jini, si nikageuka nimwangalie jini, mbona sijakuona jini, naona leo naona mtu jini. Kumwangalia yule dada akatusonya, akaendelea na safari. Tukafika tukachimbua kaburi, mimi tunachimba wapi, tunafukua wapi? Tunafukua kichwani.
Mkachimbua kaburi kwenye kaburi
Tukachimbua, tulipofika tukapiga magoti. Yaani hawa sasa sio sisi tu, yaani watu wengi sana wanafanya mambo yao makaburini.
humo mnaona. Ilikuwa saa ngapi?
Tunaonana hivi na wanajuana. Ilikuwa saa 11 jioni.
Ilikuwa saa
Tukafika tukaangalia hapo na nilili makaburi yaliyokaa kwenye vichaka vichaka. Tukafika akaniambia simama kichwani, nikasimama.
Kwenye kaburi.
Ndio, akaniambia wewe simama nyuma.
Yeye akasimama nyuma, mimi nikasimama mbele. Akaniambia piga magoti, chomeka udi nne, tukachomeka udi nne.
Mkachomeka nini?
Yaani tunakuwa kama tunafanyia kaburi usafi, yaani kaburi tunakuwa kama sisi ni ndugu, kumbe na sisi tuna mambo yetu tu. Umeona? Na wengine unaona wanazika, yani wanazika huko wanapigwa wanaangalia angalia, yani mnakuwa hamna amani yani. Umeona? Mambo yakaendelea, yani pamoja na yote hayo mambo yakaendelea tu kuwa mabaya. Basi baada ya hapo mimi nikachoka. Sasa kwangu mambo yakawa ni mazito zaidi.
Umeshatoka hapo hapo kwenye kaburi, hamjafukua
Ndio? Tulitoka kwenye makaburi tukarudi. Tulifukua tukazika. Tulipo akazika tukamaliza tukamwagia mwagia na maji, tukangolea ngolea majani kama ndugu wa marehemu yule aliyelala pale. Tukamaliza tukarudi nyumbani. Akaniambia usiku utakachokiota utaniambia. Kweli usiku nikaota. Eti tumeenda makaburini na yeye. Tumefika wakati tunafikia kuna mwanamke akawa ananiangalia kwa dharau sana. Ile tunaondoka tukapishana naye akatusonya. Ile nageuka hivi kumwangalia mwanamke anaenda wapi, tukamwona kwenye ile kaburi. Sisi tulizika mbele, yeye anazika nyuma. Nikaamka nikampigia simu.
Kwenye ndoto sasa, maana unaota kilichotokea.
Ehe, akaniambia hivi, umeota hivyo? Nikamwambia yani dawa tuliyofanya haijafanya kazi. Kesho ndio tufunge tena. Yaani atachoka tu. Basi yani nimeshatembea vilinge vilinge, nikaona yani mambo ndio yanazidi kuwa meusi. Mwanaume ashikiki. Nikaona hapana. Nikaondoka nikaenda kwa mjomba wangu da. Kwa mjomba wangu da, nimefika kule nimekaa. Siku moja nikawa nasikia mahubiri mahubiri, nikasema ngoja niende kwenye kalenda. Watu wanaanguka, mimi nawaangalia tu. Watu wanaanguka, mbona mimi sianguki au mna nini jamani? Watu wanatumia mafuta, wanatoa shuhuda, wanatangaziwa. Wewe mimi ndio kwanza.
Asubuhi.
Basi nimeenda yani hapo nakuwa natembea, naenda sehemu unaoga, unaoshwa, unaoga tu kawaida, yani wanaambia peleka maji bafuni oga, mambo yanakuwa mazuri wiki mbili, yanazimika. Yanakuwa mazuri, yanazimika, yani hali inakuwa inazidi kuwa mbaya. Siku moja nikawa natokea hapa siasa. Nikaona bango hapo. Nikaingia mtandaoni, nikaona pameandikwa BM Maziwa, nikasema ngoja niingie mtandaoni niangalie. Ndio nikawa nimeangalia sasa.
Kila hatua atakayotembea majini watamfuata. Nimefuta hicho kiapo leo, atakapotembea kuanzia sasa malaika watamfuata. Subiri, navunja mkataba.
Niliagizwa mimi, subirini sasa.
Uliagizwa nani?
Niliagizwa shangazi yake.
Na nani?
Na shangazi yake.
Mwite na mtaka aje hapa. Mwite. Yuko ashakufa.
Ashakufa. Amekufa. Yeye ndo aliniambia. Nikasimama nikamuita binti. Kweli alikuja mwenyewe kwa miguu yake anatembea. Akaja mpaka kilingeni kwangu. Nilimuunganisha mimi mwenyewe. Yeye ndio alianza picha yake. Na hiyo picha yake ndio tulichukulia nyota.
Ulimuunganisha na nani?
Tulimuunganisha na majini. Yeye shangazi yake alitoa oda. Shangazi yake alikuwa ni mwenzetu. Sasa ninasema ukweli, sitaki mninyanyase nyanyase. Shangazi yake yeye mwenyewe ndio aliniambia, alinipa mamlaka ya kufanya juu ya huyo mtoto. Shangazi yake alichukua.
Mko wangapi?
Tuko wengi. Mimi ni mganga, lakini majini yangu ambayo niliapa kazi kwa oda ya shangazi yake, kwa sadaka kubwa ya damu ya kichanga, damu ya kichanga cha kike tulichukua hospitali sisi wenyewe.
Sadaka gani?
Shangazi yake ndiye alitupa oda hiyo. Huyu mtoto alikuwa na nyota, akajiuliza nitaichukuaje?
Ulimdanganya, hakujua wakati huo, sasa hivi ndio amejua.
Hakujua chochote. Na tulipoona anakuja hapa tukafunga miguu, miguu asije kabisa. Lakini nashangaa mtoto leo amekuja, amekuja leo, amekuja kuniumbua mimi, amekuja kuniumbua.
Okay, simama, sikiza maelekezo kutoka kwa mtunga sheria na kuapisha kwa mamlaka ya kimungu na kwa jina la Yesu Kristo aliyeshinda mashetani wote na wachawi. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Unasemaje?
Ilikuwa ni oda, nilipewa na shangazi yake sadaka kubwa, ilikuwa ni oda hiyo.
Ilikuwa ni
Huyu mtoto hakujua chochote. Nilisimama nikamuita kwa maelekezo ya shangazi yake. Alikuwa amelala kwenye kochi, aliamka ananitafuta na alinikuta nimesimama ninamsubiri, maana nilimuona wakati anakuja.
ulimdanganya.
Ndio nilimdanganya kwamba tutampa pesa nyingi na nyota yake inaendana na zile hela, zile hela nilizomuonyesha ndio nyota yake inaendana hivyo hivyo hivyo, na ile nyota niliyomdanganya nyota yake inaendana hivyo hivyo.
Na lile gari nilomdanganya, nyota yake inaenda hivyo hivyo. Huyu mtoto na nyota yake. Nikwambie ilipo, nikwambie ilipo.
Iko wapi?
Moja iko mgodini, ina chuma, ina chuma, inaleta.
Ya pili,
Iko kwenye gari, inabembea.
ya tatu,
Iko shuleni, iko shuleni, iko shuleni, iko kwenye pango, iko kwenye pango.
ya nne, ya tano.
Tumeishika nyota ya afya, nyota ya afya, uzima wake tumeukamata kwa oda maalum ya shangazi yake.
Mko wangapi umesema?
Ya shangazi yake.
Mko wangapi?
Tuko wengi, tuko wengi.
Mko wengi. Niangalie vizuri.
Unaniunguza.
Niangalie vizuri.
Siwezi kumwangalia, siwezi kumwangalia.
Sisi tuko jeshi.
Tumekwisha, tumekwisha.
Unasemaje?
Yes. Ina ulinzi mkali nyota, ina ulinzi mkali sana,
Nyota zote zirudishwe.
ziko kwenye ulinzi.
Ukinijibu hapo na unakata moto na wewe.
Sikujibu ovyo, sikujibu ovyo.
Tuliniambia siwezi.
Atakwisha yule mtoto.
Ukifanya makosa kusema hivyo,
Jamani, nyota msichukue, atakwisha yule mtoto.
maneno yangu ni hatari, yamejaa roho na kuapisha. Usinisemeshe tena. Huna mamlaka ya kunisemesha, usinisemeshe tena. Cheza mkia, nyamaza kimya, uwe maiti, uwe wa baridi, na huyo kijana apoteze mwelekeo kuanzia leo. Kufa, kufa, kufa. Namuondoa kwenye ulimwengu wa watu waliofanikiwa. Mafanikio yote namrudishia huyu, atapata pesa, atapata bahati, atakubalika. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Yes. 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 Na kusafisha kuanzia leo, na kutakasa kuanzia leo. Natakasa akili yako, navunja vifungo vyote na maagano yote kuanzia leo. Ninakubariki ung'ae na kustawi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninazivunja mamlaka za kifo na kubariki. Ninakuingiza kwenye ulimwengu wa walio hai, kwenye ulimwengu wa malaika watakatifu. Nyota yako uipokee kama ilivyokuwa toka mwanzo, ung'ae tena katika jina la Yesu. Akili yako iwe sawa katika jina la Yesu. Ung'ae na kustawi kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Ulikuwa wapi? Eh?
Nilikuwa Mwanza.
Wapi?